Mkuu wa Mkoa wa Pwani Ernest Ndikilo ameumaliza mgogoro wa uchimbaji madini aina ya kokoto uliokuwepo kati ya kampuni ya Gulf na Global Limited katika kijiji cha Kinzagu kata ya Lugoba halmashauri ya Chalinze. Mgogoro huo umedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja ambapo kampuni hizo kila mmoja ilikuwa inatunisha mabavu kwa mwenzake ikidai ndiye mmiliki halali wa uchimbaji eneo hilo, hali iliyosababisha shughuli za uchimbaji, ulipaji fidia na mambo mengine ya maendeleo kusimama kipindi chote eneo hilo.
Gulf Concrete and Cement Product ambaye tayari ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kuendeleza eneo hili kwa vitendo tangu mwaka 2011 na kwamba tayari yuko tayari kulipa fidia wananchi ili waondokane na adha ya kuathirika kiafya, na kwamba watalipwa milioni zao 540 milioni na 273 elfu, na kwamba amefanya tathmini ya mazingira kwenye eneo hili ikaonekana kwamba hawatakiwi kuwa karibu na eneo hili. Ana haki ya kuendeleza eneo hili mara moja. Sasa Gulf Mining Company Limited, una leseni fine. Nimewapa siku 3 kamishna msaidizi wa madini wa Mashariki aende akamuone kuanzia leo na kesho, aende akamuone kuhusu leseni yake hii, watajua wamfanyeje na leseni yake.
Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Mwanga amesema baadhi ya wawekezaji hawaendi sambamba na makubaliano waliowekeana na serikali za vijiji, hivyo kusababisha migogoro isiyo lazima, huku mbunge wa Chalinze Ridhwani Kikwete akisema pamoja na mchango mkubwa wanaoutoa jimboni humo, bado wananchi hawana faida yoyote wanaoipata zaidi ya migogoro hiyo.
Kwamba watu wengi wenye leseni zimekaa kimtego mtego tu, akipatikana mtu wao ndio watauza, wananufaika, shughuli zinakwenda. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, si kwenye kata hii ya Lugoba, kata Msata tabia hiyo ipo, kata Msoga tabia hiyo ipo, hata Bwilingu kwa upande ule wa pamoja na Ubena sasa wanachimba madini kule. Kwa hiyo tabia ya kuegesha hizi leseni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zinatugharimu sana sisi ambao ni wasaidizi wako.
Hatuna sehemu nyingine. Huwezi kumchukua mtu Makombe ukaenda kumzika Kinzagu, huwezi kumchukua mtu wa Saleni ukaenda kumzika Lugoba. Huo ndio ukweli wenyewe. Sisi tuna tamaduni zetu, tuna maeneo yetu. Labda Mheshimiwa Mkuu, nikuambie jambo moja. Pale Msoga kuna mtu anaitwa Lolet. Sijui kama ushawahi kumsikia huyo mtu. Kamishina anaweza kuwa anamjua. Yule mtu amepewa eneo, serikali ya kijiji haijui. Lakini sio hilo tu, baya zaidi, yule bwana ana hadi leseni ambazo zinaonyesha kabisa kwamba kuna muktasari ambao umetolewa kijijini. Lakini kinachogombanisha au kinachogonganisha ni kwamba leseni ile imetoka huko mjini, amekuja pale amesema yeye ana leseni. Lakini hilo linaweza likawa dogo. Kubwa zaidi ni hata hapo ulipo mheshimiwa, ni sehemu ya leseni ya mtu. Kinzagu oye!
Julius Sarota ni kamishna msaidizi wa madini kanda ya Mashariki, anaelezea anavyofahamu mgogoro wa kampuni hizo.
Mimi ofisi ile ya madini nimeanza mwezi wa 3. Nilipofika mwezi wa 4 nililetewa barua ya malalamiko, na kama mtendaji nayesimamia sheria nilituma watu mwezi wa 6 mwanzoni au wa 7 kuja maafisa wangu kuja kuangalia uhalisia, na wakaniletea taarifa kwamba Gulf Concrete Cement Product ana leseni 5 za uchimbaji madini mdogo, lakini moja ya eneo ambalo ameweka mitambo yake limegusa eneo la leseni ya Global na ukubwa wake ni hekari, amechukua hekari kama 1.37. Sasa sheria ya madini kwanza inakutaka Uchimbe na kuweka mitambo yako kwenye eneo lako la leseni. Nje ya hapo ni makosa.
Baadhi ya wanakijiji nao wakapaza sauti zao.
Mimi ni mmoja wapo hao watu wa tathmini kutathminiwa. Kwa hiyo nilikuwa makasiriko, mavumbi yanavyonimeza. Kwa hiyo leo nashukuru mkuu wa mkoa kuja kutoa sauti ile, mimi nimefurahi sana. Tuliweka mgomo wetu, mkuu wa mkoa akasema tulieni, na hivi leo kaja akatufungulia, tunashukuru. Gafu atupe hela yetu.
Mkoa kufika kwenye kijiji chetu cha Kinzagu ambao mkoa wa Pwani wilaya Bagamoyo, kwa uamuzi ambao walioamua kulingana na mazingira ya utathmini wa kijiji cha Kinzagu kitongoji cha Midubwawani, ili kwa utathmini uendelee kama kawaida, isije ikawa mgogoro mwingine tena utokee kama ilivyotokea mara kwanza au ilivyozuliwa mara kwanza. Kwa hiyo baada ya wiki mbili utathmini uendelee kama kawaida, wananchi wapewe pesa zao kama kawaida, isije karudia tena kuleta mgogoro kama huu.
Nikiripoti MCL Matukio ni Juliet Ngarabali, Pwani.